Haya, nawe hiyo mikono ule futari, mme wangu.
Hivi we mwanamke unaniona mimi ni mpuuzi kiasi gani? Sasa hivi ni saa ngapi? Mbona Aisha hajarudi nyumbani mpaka muda huu? Hivi huyu mtoto anatafuta nini mimi? Na wewe upo kimya tu, sioni ukiwa na hofu yoyote. Ina maana hata jana halichelewa kurudi, si ndivyo?
Nimeshakulipa nusu ya hela yako. Malipo mengine nitakulipa nikitoka shule kesho jioni. Hivyo naomba kafanye kazi yangu kama nilivyokuelekeza.
Sawa sawa, hakuna shida bosi wangu, hilo ni suala langu la kazi, ni kazi yangu, nitaifanya kama ilivyopaswa kufanyika.
Hapana mme wangu, jana alichelewa kurudi lakini si sana kama leo. Jana ilikuwa ni usafiri wa shida kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kurudi nyumbani. Leo sijajua shida ni nini. Hebu ngoja kwanza afike tujue, au kama muda unazidi kwenda tutajaribu kwenda kutembelea kwa marafiki zake.
Anaona mimi sina akili, si ndivyo? Haujui nafahamu yote yanayoendelea, kwa sababu nakumbuka kozi yangu ya kwanza kwenda kukaa ile miezi 6 huku nyuma, mtoto alianza kubadilika. Ina maana wewe humlei vizuri huyu mtoto. Mbona kipindi mimi nipo nyumbani hajawahi kufanya vitu vya ajabu? Hivyo ni dhahiri kwamba unashirikiana na mwanao kufanya vitendo vya uhalifu, eh? Na kuna kitu mnajua nyie, mnanificha kitu nyinyi. Sasa nikifahamu hakika nitapita na vichwa vyenu jumla jumla. Nataka nimuone Aisha ndani ya dakika chache zijazo. Nikimaliza futari hii, Aisha ashafika hapa.
Sio hivyo mme wangu, Aisha hasikii, hasikii, hasikii. Nimeshaongea, nimechoka, nimepiga, nimechoka. Yaani hasikii yule mtoto kama kaogea mkojo wa punda. Yaani mume wangu tunapata shida humu ndani. Huwezi amini, Aisha kuna muda ananisumbua mimi, hiki kichwa changu kinatamani kupasuka. Na nimemnyang'anya simu 3, sijui ananunuliwa na nani hizo simu. Mimi naomba nisaidie kuongea naye wewe, labda atakuelewa. Mimi nimechoka, nimechoka. Mbona mimi sikuwa hivyo? Nimejitahidi, nimechoka mume wangu, usinipe lawama zote mimi. Unajua yote basi sasa subiri na mwanao. Sasa unaniambia mimi kwani mtoto wangu mwenyewe? He.
Umeamua kunirushia mpira mimi, si ndivyo? Sasa ngoja, mimi leo nitakikatakata kichwa chake kama boga. Nataka umalize kula haraka haraka na mimi nimalize hapa, tukamsubiri nje ya geti.
Ukamsubiri nje ya geti, si anapitia uani?
Tutafunga huu mlango wa jikoni.
He, labda sio Aisha Chilo, yaani ufunge mlango wa jikoni, si anapitia dirishani.
Aya, sawa basi, wewe utabaki ndani.
We, mimi sibaki ndani. Unataka nani abaki ndani? We, unataka kwenda huko nje ukaongea na wanawake zako eh? Haya, mimi sibaki ndani, tunakuwa wote huko huko nje. Kwanza nimekumisi.
Mi sina shida. Aya basi kula twende. Tule haraka haraka hapa, twende tukakae pale nje ya geti hadi atakaporudi, na atatuambia ametoka wapi. Tena andaa ule mkia wa pweza kule ndani.
Na sio pweza, ni mkia wa taa. Unawaza pweza tu, mume wa ovyo wewe. Haya, ngoja nikalete huo pweza wako.
Wewe dunga mawe, si umalize hiko chakula chako. Mimi nimeshamaliza kula hapa na kusubiri wewe tu. Kwa hiyo maliza haraka twende pale nje, au nadhani nitasahau.
Najuta mimi. Mama jana ananiambia baba atarudi, nilipuuza. Da, hapa cha kufanya ni kulala, alafu wakinikuta nimelala na pia nirudi mapema. Nilikuwa nimechoka nimelala, nitaamka usiku kula. Au nifanyaje? Au nijifanye nimetokea ndani na njaa. Ngoja tu nilale, wanikute nimelala. Watajiuliza maswali, wakiniamsha najifanya wengi na usingizi. Ehe, Aisha Chilo aishiwi mbinu mjini hapa. Ngoja nijilaze zangu. He, ila leo nimeenjoy. Breaking news, taarifa zilizotufikia hivi punde. Tumepokea taarifa kupotea kwa kijana anayesoma kidato cha 4 shule ya Tusiime. Kijana huyo anajulikana kwa jina la Beli. Vifaa vyake vya kusomea vimekutwa katika mto Nyakasangwe majira ya jioni ya leo, ikiwemo madaftari yenye mwandiko wake, shule ambayo anatoka, uniform za shule hiyo ambazo ni za Tusiime, lakini pia baadhi ya viatu pamoja na socks ambazo pia alikuwa amezivaa Beli. Hivyo taarifa hizi zimetia hofu watu wengi zaidi popote pale walipo, na kuomba Kama unafahamu taarifa zozote kuhusiana na kijana huyu, aidha umemwona au aidha umesikia, basi toa taarifa kwa kituo cha polisi kilichopo karibu nawe. Lakini pia unaweza kuwasiliana na wazazi wake ambao wameingia hofu baada ya dhuruba hiyo ambayo imemkuta Beli na isiyojulikana ni kitu gani mpaka sasa hivi. Ilitatanishwa zaidi na michirizi ya damu ambayo ilionekana maeneo hayo ambapo kulikuwa kuna vifaa vya. Piga simu haraka sana kwa namba zinazotokea hapo chini ili kuwapa taarifa wazazi wa Beli kwa popote ambapo utamwona. Asante, wasiliana na idara husika kwa ajili ya mawasiliano zaidi.